E24 Online TV.
Kwa hivi sasa, karibu sana mtazamaji kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salum ambaye nahakikisha kwamba nakuletea taarifa zote za kimichezo hii leo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Joash Onyango. Stori kubwa kwa sasa hivi inamuhusu beki wa klabu ya Simba Joash Onyango ambaye hadi muda huu haelewi nini kifanyike ili kusudi kuweza kucheza kwenye first 11 ndani ya klabu ya Simba, lakini watu wengi wanakuwa wanazungumza, lakini pia hata yeye anazungumza na kusema kwamba huenda kwa sasa hivi nyakati ambazo anazipitia kama nyakati ambazo alikuwa anazipitia Meddie Kagere MK14 ambaye kwa sasa hivi tunaona anapiga sakata, anacheza katika klabu ya Singida Big Stars. Sasa Joash Onyango zamu yake hii tunaweza tukasema hivyo, mara baada ya mechi mbili za NBC Premier League hajacheza game yoyote, na ukiangalia kwenye eneo la backline kwa upande wa klabu ya Simba, mara ya kwanza kabla hajaanza kukaa bench, mara nyingi tulikuwa tunamwona anacheza Joash Onyango, Henock Inonga, mara nyingi walikuwa wanacheza kwenye eneo la backline, kwenye beki ya kati na central defender. Na ukitazama mara baada ya kufanya usajili wa hapa na pale klabu ya Simba, tumeona kwamba kwa sasa hivi Joash Onyango imekuwa ni changamoto kubwa kwake yeye kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza mara baada ya usajili ambao umefanyika kwa msimu 2022. Tumeona Simba amesajili eneo la beki, ukiangalia Mohamed Ouattara amesajiliwa kutoka Al Hilal ya Sudan. Ukitazama namna jinsi ambavyo wanavyo perform na namna jinsi ambavyo wametengeneza combination nzuri kwenye game mbili hizi za NBC Premier League, unaona kwamba inakuwa inampa wakati mgumu Joash Onyango kuweza kuaminiwa na mwalimu Zoran kuweza kuaminiwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa baada ya kushindwa kuaminiwa kwa Joash Onyango kwa sasa hivi, na yeye anasema kwamba kwa nyakati ambazo anazipitia hizi ni nyakati ambazo huenda zikamfungulia mlango wa kuangalia sehemu nyingine, kwamba huenda pengine nijiunge na klabu fulani ama klabu fulani ama klabu ya warudi nyumbani ama klabu za kimataifa zaidi. Huwezi ukatambua kwa sababu huwezi ukajua kutokana na yeye kwa sasa hivi bado yuko njia panda, na sasa hivi inaposemekana tu kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Simba hana furaha Joash Onyango kutokana na kwamba ni mchezaji ambaye ni professional, na kama mchezaji professional anakuwa anaanzia bench, maana yake kwamba unakuwa na asilimia chache sana za kuweza kucheza game. Maana yake mchezaji anapocheza game kubwa na anavyocheza kwenye game za kawaida, maana yake kwamba match fitness anakuwa nayo nzuri, lakini pia anakuwa anajitengenezea mazingira ya kuweza kuonwa na mawakala mbalimbali ambao wanajihusisha na masuala ya kimichezo. Kwa hiyo hii kwa Joash Onyango kukosa furaha, maana yake kwamba hii inampa nyakati ya kuonekana sana kwenye mazoezi. Unajua ukifanya vizuri mazoezini, mwalimu tu atakutambua kwamba huenda huyu nijaribu kumchezesha kumwanzisha kwenye game pengine inayokuja ama game hizi za kirafiki za hapa na pale ambazo ziko mbele yao, kutokana na sasa hivi ligi imesimama kidogo hadi tarehe 6 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo kwa mechi ambazo Simba zilizopo mbele, na ukiangalia wamealikwa kwenye michuano ambayo imeandaliwa na National Ahly, na unaona kwamba ni michuano ambayo itampa nafasi pengine mwalimu ya kuona kwamba je, ni mwanzishe Joash Onyango ama mambo yako vipi. Lakini ukiangalia combination ambayo alikuwa ameitengeneza kwa misimu minne, Joash Onyango, Henock Inonga pamoja na Pascal Wawa, maana hao ni wachezaji ambao walikuwa wametengeneza combination nzuri sana. Na ukiangalia wakati Simba ikiwa na Pablo Franco Martin, tulikuwa tunaona Joash Onyango alikuwa ni chaguo la kwanza pamoja na Henock Inonga kwenye eneo la backline. Kipindi kile tulikuwa tunaona Pascal Wawa alikuwa anapitia nyakati ngumu ambazo kushindwa kuaminiwa na mwalimu kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa Joash Onyango ukitazama kwa sasa hivi na mwalimu bado hajapata first 11 ambayo atakuwa anaianzisha kwenye kikosi ama kwenye game husika, kutokana na kushindwa kupata first 11, maana yake Joash Onyango bado ana nafasi ya kuendelea kuvumilia Kuona kwamba huenda mwalimu anaweza kumchezesha game yoyote na kuwa na uvumilivu mkubwa sana. Na ukiangalia mwalimu, pengine unaweza ukafikiria kwa nini Joash Onyango amesukua bench sana na amesukua bench kwa game hizi mbili walizocheza, na kwa nini ameaminiwa Mohamed Ouattara ambaye wamemsajili msimu huu. Ukiangalia Joash Onyango kweli alikuwa ametengeneza combination nzuri na Henock Inonga, na ukitazama madhaifu ya Joash Onyango mara nyingi ni mipira ya hewani. Mipira ya hewani maana yake nikimaanisha mipira ya juu. Maana yake inapotokea pengine free kick kidogo, Joash Onyango anakuwa haruki kwenye matukio magumu. Hii pia inakuwa inampa wakati mgumu mwalimu kuweza kumwamini. Na ukiangalia mara nyingi Simba alikuwa anamtegemea sana Henock Inonga kuweza kuamua mipira ya juu, kwamba mpira pengine imetokea free kick ni namna gani ya kuweza kuokoa kwenye goli. Na ukiangalia Joash Onyango kidogo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kutokana na umri wake ama urefu, kutokana na umri ufupi, maana yake yeye ni mfupi. Ukiangalia Mohamed Ouattara ni beki ambaye ni mrefu. Ukiangalia Mohamed Ouattara mrefu, lakini pia Henock Inonga mrefu. Kwa hiyo ukiwa na mabeki wawili wenye wote wana faida nzuri hewani, maana yake kwamba inakupa option mbili ya kuweza kuona kwamba pengine mpira unaweza ukatokea hewani, pengine free kick imepigwa na ukawa huna mtu wa kuweza kuzuia, pengine mpira unaweza ukapigwa juu, unaweza ukapigwa chini. Sasa ukiwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga free header juu na kuzuia na mguuni anakuwa yuko vizuri, maana yake kwamba hii inakuwa inakupa nafasi kubwa, inakupa ahueni kuona kwamba timu yako hata ikitokea pengine free kick inaelekea kwenye timu yako, maana una nafasi ya hawa wa mabeki warefu wa kuweza kuokoa mipira ya hewani. Na ukiangalia kipindi cha nyuma Joash Onyango akicheza, ukiangalia backline yote ya Simba kipindi kile, ukiangalia Joash Onyango, ukimtazama Mohamed Tshabalala, ukimtazama Shomari Kapombe, hawa ni watu wote ni wafupi isipokuwa tu Henock Inonga ambaye alikuwa ni mrefu kipindi cha msimu wa mwaka jana. Lakini ukitazama wakati anacheza Pascal Wawa, mara nyingi Pascal Wawa naye tulikuwa tunaona ni si mchezaji ambaye ukamtegemea mipira ya vichwa, mara nyingi alikuwa apigi vichwa. Maana yake kwamba hii Simba ilikuwa inapitia nyakati ambazo ni ngumu sasa sana. Sasa unapokuwa na mabeki warefu, maana yake kwamba hii ni faida mojawapo ya kuweza kuokoa mipira ya hewani. Lakini Joash Onyango bado ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya makubwa zaidi katika michezo ya kimataifa, lakini pia kwenye ligi ya Tanzania. Sasa ukitazama, ukianza kuwalinganisha hawa watu wawili Joash Onyango pamoja na Mohamed Ouattara, Joash Onyango anaweza kukuofa hasa kwenye nguvu. Ni mtu ambaye ana nguvu sana, lakini pia anaweza kukuofa mipira ya chini. Umeona faida ya Joash Onyango. Lakini Joash Onyango changamoto kubwa ambayo aliyokuwa nayo mara nyingi hasa kushindwa kuwa na spidi pindi ambapo anapokutana na striker ambao wenye kasi kubwa, striker wenye kasi kubwa kama akina Fiston Mayele. Unaona kwamba ni mchezaji mwenye kasi kubwa sana anapoingia ndani ya box. Akina Bernard Morrison, mawinga ambao wenye spidi kubwa. Sasa anapokutana na mawinga wa staili hiyo na striker wa staili ile, maana yake Joash Onyango huwezi ukamtegemea sana hasa kwenye kukimbia, lakini pia huwezi ukamtegemea sana hasa kwenye mipira ya hewani. Lakini Mohamed Ouattara unaona ni mchezaji ambaye unaweza ukamtegemea sana kwenye mipira ya hewani, lakini pia mipira ya chini. Lakini pia ukiangalia tough kwenye mwili ni tough, lakini pia ukitazama namna jinsi ambavyo anakuwa anapambana, unaona kwamba ni beki ambaye anaweza akakupa kila ambacho unahitaji kuweza kukipata. Anakuofa kwenye maeneo manne mchezaji mmoja. Maana mchezaji mmoja akikuofa maeneo manne kwenye eneo la umri, lakini pia kwenye eneo la urefu, kwenye eneo la nguvu, lakini pia kwenye eneo la spidi, mchezaji huyu anakuofa. Sasa ukikompare na Joash Onyango kidogo inakuwa ni changamoto kubwa kwake yeye kuweza kumwamini kwenye kikosi cha kwanza, japo tunajua ni mchezaji ambaye ni mzuri, anaweza kukuofa kwa baadhi ya maeneo. Lakini taarifa hizi za Joash Onyango, hata msemaji, meneja wa mawasiliano ndani ya klabu ya Simba, Alifanyiwa interview na chombo kimoja hivi cha habari, akazungumza na kusema kwamba ni kweli huenda anaweza kawa hana furaha kutokana na changamoto iliyopo ya namba kwenye eneo la backline kwa upande wa klabu ya Simba. Ukiangalia eneo la backline ya klabu ya Simba, mabeki wa kati una Joash Onyango, una Henock Inonga, una Mohamed Ouattara. Maana yake beki ya kati lazima aanze mmoja. Una Mohamed Ouattara ama uanze na Kennedy Juma. Kennedy Juma mabeki wanne. Je, unaanza na Henock Inonga ama unaanza na Henock Inonga na pamoja na Kennedy Juma ama unaanza na Mohamed Ouattara pamoja na Joash Onyango? Kwa hii ni option ya mabeki wanne. So unapokuwa mabeki wanne mnacheza eneo moja, lazima upambane zaidi, lazima upambanie zaidi nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Maana yake madhaifu ya mwenzako ziba madhaifu yake ili kusudi wewe uonekane ukiwa juu. Kwa hiyo hii pia kwenye eneo la mabeki ya kati kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Simba kila mtu anapambana kwa nafasi yake ili kusudi kuweza kuonyesha uwezo mzuri. Kwa hiyo Joash Onyango kukosa furaha ndani ya klabu ya Simba kwa sasa, maana yake kwamba avumilie ili kuona kwamba madhaifu ambayo anaonyesha Mohamed Ouattara yeye afanyie kazi ili kusudi kuweza mwalimu kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Usisahau kusubscribe. Jina langu naitwa Juma Salum. Sasa endelea kuitazama channel yako.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.